Hapa hadithi inatuambia Mwenyezi Mungu wa gharasal ashjar. Tukumbuke safari ya Isra ya Bwana Mtume alipokutana na Nabii Allahi Ibrahim. Bwana Mtume aliambiwa na Bwana Ibrahim alayhi salatu wassalam, sallim ala ummatika, nakupa salamu wasalimie ummati wako Muhammad, wa akhbiruhum, na uwaeleze ummati wako, anna aljannata, hakika ya pepo, turbatuha tayyiba, mchanga wake ni mzuri sana, lakini wa innaha qi'an, hivi sasa huko peponi hakuna miti. Peponi huko hakuna miti, anaambiwa Bwana Mtume aje kutufahamisha ardhi ya huko inaotesha sana, lakini hivi sasa hakuna miti. Wambie ummati wako wajitahidi kuotesha miti ya matunda. Akampa mbegu ya kuja kuoteshea huko peponi. Mbegu yenyewe nini? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Neno hili kila ukilisema unaoteshewa mti wa matunda peponi. Hebu yachukue maneno hayo angalau kwa siku moja, isipungue japo mara 100, uoteshe miti ya matunda 100. Muoteshaji wa miti ya matunda peponi ni wewe mwenyewe. Mbegu ametupa baba yetu Ibrahim, ametuletea nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tafadhali sana, usije ukaingia peponi ukenda ukakuta mshokishoki mmoja ukaanza kulalamika. Peponi umeingia, lakini miti ya matunda hakuna, kuna shokishoki mmoja. Tukizungumza shokishoki wa utubihi mutashabiha, sawa eh? Sio shokishoki unayoizungumza ya mwera. Kutakuja kuwepo tunda zuri bonge bonge lishokishoki hilo, lakini shekhe, ukiligusa utamu wake haijapatapo kutokea. Tunakwenda pamoja eh? Tuba laki manazila almuluki, rawahu at-Tabarani wal-Bazzaru marfu'an wal mawquf asahu. Ama riwaya iliyokuja kwa wakfu hadithi kuwa mauquf ni asahi kuliko riwaya iliyokuja kwa marfuu, ukienda katika mambo ya mustalahul hadith. Wa an Kuraib annahu sami'a Usama ibn Zaidi, Kuraib alimsikia sahaba hibbu rasulillah wa ibnu hibbi rasulillah. Usama ni mtoto wa Zaidi, mtoto aliyozaliwa na Ummu Aiman. Ummu Aiman ni mjakazi wa Bwana Mtume aliyomrithi kutoka kwa baba yake. Ummu Aiman asili yake ni Afrika Mhabeshi, sawa. Taib, na huyu Usama alikuwa mweusi eh? Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume, inna Allaha azza wa jalla ahata haital janna. Ndipo au nimerudi nyuma? Nimerudi nyuma au ndipo? Wa an Kuraib radhiyallahu anhuma, naam, yaqul qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam hal mushammirun liljanna, ndugu zangu, ummati wangu, kuna yoyote aliyopania kikweli kwa ajili ya kuitafuta pepo? Pepo haipatikani tu kwa kusema nataka pepo, bali Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthai llaili, karibu nusu mbili za usiku, thuluthi mbili za usiku, Mtume anasimama kumuomba Allah kutaka radhi zake. Takumu adna min thuluthai llaili, wakati mwingine nisfahu, unasimama nusu ya usiku, wakati mwingine thuluthahu, unasimama thuluthi ya usiku. Sio peke yako, wa taifatun min alladhina ma'aka, wanafanya hivyo vile vile kundi katika wafuasi wako. Wallahu yuqaddiru llaila wan-nahar, Mwenyezi Mungu ndiyo aliyokadiria usiku na mchana. Alima alla tuhsuhu fataba alaikum faqra'u ma tayassara minhu. Mpaka Mungu mwenyewe anasema basi, namna ya watu walivyoshamir katika kuitafuta pepo. Kwa hivyo tujitahidi. Ala hal mushammirun liljanna, yuko ambaye amepania kwa ajili ya kuitafuta pepo. Fa innal jannata la khatara laha hiya wa rabbil kaabati nurun yatalaalau. Pepo haingii katika fikra za kusema iko hivi iko vile. La khatara laha hiya wa rabbil kaaba nurun yatalaalau. Mimi ninamuapa Bwana wal Kaaba, pepo ni nuru inayong'arang'ara. Wa raihanatun, pepo ni kama lile rehani, yani zuri kabisa. Raihanatun tahtazu, linacheza cheza lile raihana likiwa katika mti wake limechanua. Wa kasrun mushayyadun, na ni jumba lililoimarishwa limefanywa zuri kabisa, limetonewa, limepambwa, limefanywa kila aina ya kupendezeshwa. Wa naharun mutaradun, na mto ndani ya pepo hiyo kuna mto, mto ambao unadumu siku zote, hakuna kupungua maji, hakuna kukauka, mto wa milele. Wa thamaratun nadhija, ndani ya pepo kuna matunda tayari yameshaiva, huwezi tena ili halijakomaa, ukichuma pale ulipochuma linakaa jengine. Matunda yaliyoiva. Wa zaujatun hasnau, hapo mwalimu ndio mahala penyewe. Ukishakula, ukishakunywa, ukisha yote, lazima upate mtoto shekhe akuliwaze. Hili kwa umbile la mwanadamu hakuna atakayesema mie hilo silipendi, atakuwa na matatizo. Umefahamu eh? Huyo atakuwa na matatizo. Lakini aliyo mzima shekhe, lazima jambo hilo ndio burudani sasa. Tayib, anasema subhana kupitia mtume wake, wa zaujatun hasnaun jamilatun, wazuri wanawake wa peponi, wa hulalun kathira, kuna mapambo mengi, wa maqamun fi abadin fi dari salimatin, kuna makazi ya milele ya abadi katika maisha yaliyo salama, wa fakihatin khudratin, na matunda ya rangi bichi, wa ni'matin fi mahallatin aliya, na neema ambazo zitakuwa katika sehemu zilizo juu kabisa, bahiyatin, ya kupendeza. Qalu, wakasema masahaba, naam ya Rasulallah, tunaitika ya Rasulallah, nahanu almushammiruna laha, tunakuitika ya Rasulallah kwamba sisi ikiwa pepo hizo ndiyo neema zenyewe, sisi tunapania kuitafuta pepo. Maswahaba wenzetu waliulizwa hivyo, wakamwahidi Bwana Mtume, nahnu mushammiruna laha. Kama ndiyo Mtume yuko mbele yetu anatuuliza sisi, pepo jamani, mmeshajipinda? Mmejipinda kuitafuta? Tunamjibu nini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hilo?
Tutalala au si? Tai wale wenzetu watu wa tablighi, alhamdulillah, wakiulizana tuko tayari, husema tuko tayari. Nani atatoka siku 40? Sisi tutatoka siku 40. Tuko tayari, tuko tayari. Wewe weka azma, wanakwambia. Tayib, qala qulu, Mtume akawaambia masahaba zake, pamoja na kwamba nyinyi mushammiruna, mimi nataka museme insha Allah. Insha Allah nahanu mushammirun, akipenda Mwenyezi Mungu sisi tunajipinda kuitafuta pepo. Anawakumbusha maelekezo ya Allah, wala taqulanna lishai'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Anawakumbusha hilo Insha Allah zetu sisi feki. Anajua kabisa mtu ninasema uongo, lakini ili ni muondoke huyu bwana, bwana inshallah tutakutana kesho, kumbe hata nia ya kukutana naye hana. Ushafahamu Ile insha Allah kaitengeneza cover, tumtaondokaje kiwepesi hapa, inshallah tutakutana kesho asubuhi, lakini kumbe hata ile nia ya kukutana naye hana. Isiwe insha Allah hizo, sawa? Insha Allah ni neno kubwa sana, mpaka Mtume anaambiwa usiseme nitafanya lolote isipokuwa kwanza useme insha Allah. Ushafahamu? Neno kubwa sana. Lele biadihi, kwa mkono wake wa kudra, kwa uwezo wake, labinatan min durratin baydha, tofali linalotokana na lulu nyeupe ndiyo lililojenga pepo. Walabinatan, tofali jengine miyakuta, limetokana na maadini ya yakuti, hamraa, iliyo nyekundu. Walabinatan min zabarjadin, na tofali jengine la maadini ya zabarjadin khadraa, la rangi ya kibichi. Milatuha miskun, vinavyogandisha tofali na tofali ni miski, sio lazima iwe miski hii ya duniani. Wahashishuha, na majani ya mule peponi, ile sehemu za mabustani, azaafaran, rangi yake ni hiyo. Hasbauha luuluu, changarawe changarawe zake ni za lulu. Turabuha al-ambar, mchanga wake unanukia ambar. Thumma qala laha, kisha Mungu aliiambia pepo, untuqi au antiqi, tamka, unasemaje pepo? Qalat, pepo ikasema, qad aflaha almu'minun. Faqala Allahu azza wa jalla wa jalali, na apa na utukufu wangu, la yujawiruni fiki bakhilun, hatokuwa jirani na mimi kupitia wewe mtu yoyote aliyobakhili hatoingia katika pepo zangu. Thumma tala, kisha akasoma Rasulullah, waman yuqa shukha nafsihi, mtu yoyote atakayehifadhiwa akawa salama na ulafi wa kupapania vyeo na ulafi wa kupapania mali, faulaika humul muflihun, watu ambao Mungu atawahifadhi na sifa hiyo ya ulafi, hao watu ndio waliofanikiwa. Walafi ni wale ambao hawatosheki. Sawa? Mtume anasema ittakushukha, uo ubakhili na ulafi jikingeni nao sana. Fa inna shukha, kwa sababu ulafi ahlaka man kana qablakum, umewaangamiza waliotangulia kabla yenu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ulafi wa mali.
Huyu alimuua huyu, huyu akamuua yule, yule akamdhulumu yule. Dunia ikawa sio mahala salama. Na hichi kinachotokea katika dunia leo ni kwa sababu ya watu ya ulafi na uchoyo na upupa wa kutaka mali na vyeo. Na wanaotaka vyeo hawataki vyeo kwa ajili ya kuwatumikia wale wanaokuwa chini yao, lakini kinachowasumbua ni ulafi wa mapato. Basi tumefahamiana, eh? Kwa hivyo pepo najaluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Pepo Mungu ameiandaa kwa wale watu ambao hawapiganii ukubwa. Ukubwa utafutwe, sie tunakuona wewe unatufaa, ebu njoo usimame utuongoze, sio wewe uwatukane wenzio wote wale wajinga hawafai, mie tu ndio ninayefaa. Haiko hivyo katika Uislamu, eh? Ukisema Yusufu mboni aliomba madaraka, ndio palikuwa hakuna mtu mwingine anayeweza kuikava ile nafasi isipokuwa yeye, na ndio maana hukuona hata hakupata mpinzani wa kusema na mimi ninaweza, kwa sababu alikuwa hakuna mwingine. Tumefahamiana, eh? Usitake cheo kwa kuwatukana wenzio, usitake cheo kwa kuwakashifu wenzio. Hal kadhalika usitake utajiri kwa kuiba mali na kuwanyang'anya wenzio, utakwenda kuingia motoni bure. Hizi starehe za siku mbili tatu zisikupelekee kwenda kuishi motoni. Moto huuwezi na wala hatuuwezi, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi na moto wa Jahannam. Baada ya kusema hayo Waislamu, mimi nianze tena kwa kusema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Namshukuru tena Mwenyezi Mungu tukiwa katika khitamu ya darasa lililotangulia, kwa sababu leo nimeiona klipu moja. Klipu hiyo ya mdada mmoja alikuwa anajishughulisha, wenyewe wanasema na mambo ya sanaa, muziki, mambo machafu machafu. Bila shaka hata nikimtaja itakuwa si vibaya. Huyu bibi anajulikana kwa jina sijui Sinura. Bibi huyu kwa mavazi ambayo nimemkuta amedhihiri nayo katika hiyo maelezo yake alipokuwa anazungumza, kwa hakika amenivutia mimi. Nimemshukuru Allah, na wallahi ninasema kwa maneno aliyoyasema huyu ukhty, mimi yalinitoa machozi wakati ninadurusi hili darasa la leo, ndio niliiona ile maelezo yake alivyokuwa akizungumza. Kwanza anasema aliacha kazi hiyo ya music na maigizaji na mabalaa miaka miwili iliyopita, na alitamani asizungumze watu wakajua katika hilo, lakini kilichomfanya arudi katika media ni kwa sababu mimbo yake, mabalaa yake, kabla hajarudi kwa Mola wake yalikuwa yametapakaa sehemu mbalimbali duniani. Vipi watu wataweza kuacha kuimba mimbo yake, kushiriki kuangalia yale machafu yake? Na anakiri alikuwa yuko uchi kwa mujibu wa dini yake. Yeye anatangaza amerudi kwa Mola wake, na anajua kwamba siku moja atakwenda kukutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anawaomba wote waliokuwa na kazi zake, waliokuwa na picha zake za uchi, tafadhali, anawaomba kwa unyenyekevu. Yule ukhty karibu machozi yanamtoka, anasema naomba na kuombeni sana, nistirini hivyo vitu, naomba mufute. Na mimi siku yoyote nitakayokufa na kuombeni sana, na kuombeni sana, Isiwe kunitangaza kwangu fulani kafa, nitangazwe kwa vipande vile vya muziki au sehemu zile niko uchi. Naomba sana hilo, siko radhi kufanya hivyo. Akasema nao marafiki zangu ambao tulikuwa katika balaa hizo kwa pamoja, nawaomba na wao wamrejelee Mwenyezi Mungu. Kwa nini ninarudi kwa Mungu? Mimi ni mama, mimi nina mume wangu, mimi nina watoto wangu, nataka kujaribu na kujitahidi na kumuomba Mungu niwalee watoto wangu katika maadili ya dini ya Kiislamu. Kwa hakika maneno yake huyu ukhty mimi yalinitumua, yakanitoa machozi. Na mimi ndugu yangu ninamsomea kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Furqani, mtu akimwasi Mungu atakavyomuasi, akafanya maovu atakavyofanya, lakini Mungu anaahidi illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin wa kana Allahu ghafuran rahima. Namwambia ndugu yangu ashikamane na maelezo haya ya Allah tabaraka wa taala kwamba man taba, atakayetubia kikweli kwa Allah subhanahu, wa amila salihan, akarudi akashikamana na kutenda yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametaka yatendwe na kila mwanadamu, akayaepuka yale makatazo ambayo Allah ametaka mwanadamu akatazike nayo, Mwenyezi Mungu subhana amechukua ahadi, anasema yubaddilu Allahu sayiatihi, yale makosa yake yote ndugu yangu Sinura aliyoyafanya katika ujahilia wake wa kimuziki, aliyoyafanya katika machafu yake yote, Mungu anamuahidi yubaddilu Allahu sayiatihi hasanatin, madhambi yote Mungu atayabadilisha yawe katika jumla ya mema yako. Kwa nini? Wakana Allahu ghafuran arrahima. Hivyo hivyo kupitia ndugu yetu huyu iwe ni darsa kwa hao wanaoitwa wasanii, ambao wale Waislamu kwanza ndio tunaozungumza nao, watubu kwa Mola wao. Wala Mungu hakuwapa vipaji vya kuimba, wala Mungu hakuwapa vipaji vya kuigiza mambo ya kipumbavu. Haya ni maneno yanayotengenezwa na wanadamu pale wanapotaka kumwasi Mungu, ndiyo husema mtu, mimi amenipa kipaji Mungu cha kuimba, ndiyo kipaji changu, bali aseme hili ndiyo balaa langu la kumwasi kwangu Mola wangu. Kuna watu wanaitwa mamalkia wa mataarabu. Tunawahimiza mamalkia wa mataarabu warudi mbele za Allah subhana. Mamalkia wa mataarabu wana watoto wao, wamefuata nyayo zao chafu, wanafanya mambo machafu. Tunamuomba Allah na wao awarejeshe katika taa ya Mola wao, waache na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa riziki zao katika njia nyingine zilizo za halali. Tunamtakia kila la kheri ndugu yetu Sinura, kama ndiyo jina lake sawa sawa, kama nimelikosea atanisamehe, lakini tunamtakia kila la kheri, asije akawa kama yule ndugu yetu ambaye alimuasi sana Mwenyezi Mungu, akamkufuru sana Mwenyezi Mungu, akafanya machafu ya kila aina. Mwenyezi Mungu akamuonyesha nuru, akenda kutekeleza mpaka ibada ya hija. Aliporudi akaja kuzidisha utughuyani na utaghuti kwa kusema eti kule katika twaa ya Mwenyezi Mungu, katika ibada ya Mwenyezi Mungu, katika hija za Mwenyezi Mungu, katika swala za Mwenyezi Mungu, yeye akasema kule ni shamba, akaamua kurudi mjini, kwa maana eti amerudi katika maasiya. Kama huo utajiri, kama hizo mali Haonekani tena kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala maneno aliyoyasema bila shaka ni maneno mabaya, lakini hata yeye mlango wa tauba, mlango wa istighfar bado upo. Tumalizie kwa kusema kauli ya Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Ukhty na wengine tukiwemo hata mimi mwenyewe, tunaporudi kwa Allah turudi kikweli. Taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum. Ukitubu toba ya kweli, usiwe na shaka Mwenyezi Mungu Mola wako atakusamehe yote yaliyotangulia ambayo ulimuasi Mola wako. Aya ya mwisho kwa nasaha hizi na dua zetu kwa ndugu yetu Snura na wengine wengi tunawataka warejee katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Siku zetu zinahesabika. Watu wanadhani kuasi ndiko kutakakowapelekea kupata maisha, lakini Mungu anasema twaa ndiyo inayowapelekea watu kupata maisha mazuri. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, muogopeni Mungu alafu museme maneno ya kweli. Mukiishi na mambo hayo, yuslihi lakum a'malakum, mambo yenu ya maisha ya dunia, kupata kwenu riziki, kupata watoto wema, kupata wake wema, kupata waume wema, kupata familia bora, ili atalisimamia Allah. Yuslih lakum a'malakum, alafu wayaghfir lakum dhunubakum, na madhambi atawasamehe. Waman yutii llaha wa rasula faqad faza fauzan adhima, atakayerudi katika twaa ya Allah, huyo mtu amefanikiwa, amefuzu kufuzu kuliko kukubwa. Tunamuomba Allah kwa fadhila zake na kwa rehema zake, ndugu yetu huyu aliyoonyesha mfano, wafate wengine nyayo zake, na sisi Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda na kutuchungachunga, atuthibitishe katika twaa zake, atusamehe yote tuliyokosea. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu yote, awasamehe wazazi wetu, atujalie vizazi vilivyo vema, atujalie kuwa min ashabil janna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.